Tunaonyesha mfano, haikuwa kivitendo mia kwa mia, kwamba baadhi yetu Waislamu tunafanya ibada ya swala na kabla ya swala tunaanza kutawadha. Muislamu utapokosea kwenye kutawadha kisha ukafanya ibada ya swala, sala yako itakuwa ni batil hata kama umeipatia, ikiwa kwenye udhu umekosea. Kwa hiyo kuswihi kwa swala yatakiwa udhu uwe sahihi vile vile. Waislamu, udhu ni jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba. Tutachukua hadithi moja ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alipokuwa ni khalifa katika mji wa Madina, Amir al-Mu'minin, akawakusanya baadhi ya maswahaba na baadhi ya matabi'i ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman radhiyallahu anhu akamwambia mmoja miongoni mwa matabi'i alete chombo ambacho ndani yake mna maji. Kile chombo kikaletwa mpaka mbele ya Uthman radhiyallahu anhu. Watu wamemzunguka Uthman radhiyallahu anhu. Uthman akaanza kutawadha. Kile chombo kipo mbele yake, Uthman akamimina pembeni. Chombo hiki hapa, Uthman anamimina maji pembeni, anaosha viganja vyake mara tatu. Alipomaliza kuosha viganja mara tatu, Uthman anachukua maji, ikiwa mfano ni jagi au labda ni beseni, ni kwamba anaosha, anaanza kuosha pembeni mara moja, mara mbili, mara tatu. Akishamaliza mara tatu, Muislamu anaruhusiwa kuingiza mkono ndani ya yale maji. Anaingiza mkono, anaweka maji mdomoni, mengine anapandisha puani mara tatu. Tukasema ya kwamba makosa ambayo tunayafanya katika kutawadha, Muislamu anaweka maji mdomoni, anatema mara moja, mara mbili, mara tatu. Akishamaliza mdomoni mara tatu, ndio anakuja puani mara moja, mara mbili, mara tatu. Hili ni kosa, sio katika sunna. Unapoweka maji mdomoni, mengine pandisha puani, hayo hayo maji. Isiwe mdomoni kuna maji yake na puani kuna maji yake, hapana. Maji ya kuweka mdomoni na puani ni hicho hicho kiganja kimoja mara tatu. Ukishamaliza unaosha uso mara tatu. Muislamu ambaye yupo na ndevu, ukiangalia ndevu zake ngozi ya ndani inaonekana. Wakati wa kuosha uso ni lazima maji yafike kwenye ngozi. Muislamu ambaye ana ndevu nyingi, ukiangalia ndevu zake ngozi ya ndani haionekani. Huyu sio lazima maji kufika kwenye ngozi wakati wa kuosha uso. Uso unauosha mara tatu, na ndevu zipo katika uso. Isi ndevu zipo hapa, wewe unaosha tu hii sehemu, hauna udhu. Lazima maji yafike huko. Ukimaliza mara tatu, waosha mkono kuanzia mwanzo mpaka juu ya kongo. Tukasema kuna makosa ambayo baadhi ya wenye kutawadha tunayafanya. Muislamu akifika kwenye mkono anachukua maji anafanya hivi mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukifanya hivi huna udhu. Wakati wa kuosha mkono lazima tena maji yafike huku. Maji yasiishie hapa hivi, lazima na huku tena upitishe maji yafike juu huku. Umemaliza mkono wa kulia mara tatu, vile vile jitahidi sehemu ya nyuma huku. Lakini kuna baadhi ya watu wanatawadha hii sehemu unakuta maji hayakufika vizuri. Unaosha mara tatu. Ukimaliza mkono wa kulia mara tatu, wa kushoto vile vile mara tatu. Kinachofuata ni kuweka maji kichwani. Baadhi yetu huwa tukosea kuweka maji kichwani.
Muislamu anatawadha, amevua kofia yake, anaweka maji mara moja, mara mbili, mara tatu. Hili ni kosa. Au akina mama majumbani, amepandisha shungi yake mara moja, mara mbili, mara tatu. Hili ni kosa. Ukifanya hivi huna udhu. Hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kama alivyosema Sheikh. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani katika surati Maida ya kwamba wamsahu biruusikum, pakeni maji kichwani wakati wa kutawadha. Namna gani ya kupaka? Kafafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hivi. Katika sunna, baada ya kuweka maji mikononi, yale maji unayaacha, mikono imekuwa imeroa na maji. Hivi vitanga vyako unaviweka hapa mwanzo, alafu unapeleka nyuma mpaka kwenye kisogo. Yaani mikono unaipitisha hivi mpaka nyuma, alafu tena unarejesha mwanzo. Hii ni aina ya kwanza ya kupaka maji kichwani. Au anzia nyuma, waanzia nyuma waleta hadi mbele, tena warejesha nyuma. Ukishamaliza kupaka kichwani, vidole vyako hivi, vidole shahada hivi, waviingiza kwenye masikio. Ukishaingiza kwenye masikio, kuna namna mbili. Namna ya kwanza waviingiza kwenye masikio kisha wapitisha. Namna ya pili, ukiingiza kwenye masikio, hizi njia za kwenye masikio wapitisha vidole, alafu wamalizia. Maji ya kupaka kichwani ndiyo hayo hayo maji ya kupaka masikioni. Usipaki kichwani mara tatu na ukaja kwenye masikio mara tatu, hili ni kosa. Ukimaliza waosha mguu. Sunna katika mguu ni kufanya takhlil, yani unapitisha kidole chako kidogo unapitisha katika vidole vya miguu, kwa sababu kuna baadhi ya watu vidole vyao vinakuwa vimebana. Sasa ukiosha maji tu bila kupitisha kidole katikati, maji hayafiki ndani ya vidole. Kwa hiyo unapitisha kidole ili maji yafike. Na katika mji wa Madina, Imam Malik rahimahullah aliulizwa kuhusiana na hadithi ya takhlil, yani ya kupitisha kidole kwenye vidole vya miguu, ni sahihi, yafaa haifai? Imam Malik rahimahullah akasema hili jambo sijaliona, halifai. Watu wa Madina wakawa wakitawadha, wanatawadha kawaida tu. Alipotoka mtu Makka akaelekea Madina katika mambo ya kutafuta ilmu, akawakuta watu wa Madina wakitawadha hawafanyi takhlili, hawapitishi vidole. Akamuuliza Imam Malik rahimahullah, kwa nini watu wa Madina wanatawadha hivi? Akasema yeye hatujaona katika sunna. Akamtajia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wapokezi fulani kutoka kwa fulani kwa fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik akasema hadha hadithun hasanun indana, hii ni hadithi ambayo ni nzuri. Akaamrisha watu wakitawadha wawe wanapitisha vidole. Kwa Muislamu kama Muislamu, popote sunna itapokudhihirikia fanya. Sio kwamba hapana, sisi tumezoea muda mrefu mashehe zetu hawajatuambia. A, sunna ukiipata mahala popote Muislamu ifanyie kazi. Unaosha vidole vya miguu, unapitisha katikati vile vile mpaka kwenye juu ya fundo mbili za miguu. Muislamu usioshi mguu wako mpaka kwenye magoti, sio sunna. Juu ya fundo mbili za miguu, hapa ndiyo mwisho wa kuosha miguu. Na vile vile jitahidi upande wa nyuma wa miguu. Baadhi yetu huwa tunatawadha sehemu ya nyuma inabaki, panakuwa na alama, maji hayakufika vizuri. Kwa hiyo hapa Muislamu unakuwa umemaliza kuweka udhu.
Kwa upande wa wanawake sasa, kuna nywele nyingi ambazo kwa pengine kupeleka hivi alafu kurudisha nyuma itakuwaje?
Upande wa wanawake ni kwamba akiwa na nywele nyingi, wakati ameweka vitanga vyake mbele hapa, anapeleka nyuma, ye anafika mpaka hapa kwenye kisogo.
Si lazima mpaka chini kwenye
Sio lazima mpaka kwenye nywele kule chini. Umeshona, asifuate nywele, yeye afuate mpaka hii sehemu ya kichwa ya nyuma yeye. Kwa hiyo analeta hivi, akifika hapa anarejesha mbele basi, au anaanzia nyuma analeta mbele, anamalizia nyuma.
na mara tatu tu au mara moja.
Mara moja kupaka kichwani na kwenye masikio ni mara moja. Kwa wanamume, udhu wa mwanamume ndio udhu wa mwanamke, hakuna tofauti. Muislamu ukimaliza kutawadha, Kuna baadhi ya Waislamu baada ya kumaliza kutawadha utamuona anaelekea kibla, anafanya hivi, ndio anaomba dua ya kumaliza kutawadha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Dua ni sahihi, haina matatizo, lakini kufanya hivi sio sahihi. Ndio akimaliza hivi anafanya hivi, hapana. Ima dua baada ya kumaliza kutawadha waiomba baada ya umemaliza kutawadha, ikiwa ile sehemu ya kutawadhia labda ni sehemu ya kukaa chini kama baadhi ya sehemu kwenye kullaten, au unaiomba wakati unaelekea msikitini ukiwa unatembea, usifanye hivi au hivi, hapana. Hapa unakuwa Muislamu umemaliza masala ya kutawadha. Vile vile tukakumbushana kipengele cha pili, baadhi ya vipengele ndani ya swala. Muislamu umesimama kwa ajili ya swala. Ukisimama Muislamu unatoa takbira, Allahu Akbar, unafunga sala. Namna ya kunyoosha mikono kuna namna mbili katika swala. Namna ya kwanza, vitanga vyako hivi vya mikono hivi vinakuwa usawa wa masikio, Allahu Akbar, usawa wa masikio. Aina ya pili, vitanga vyako hivi vya mikono vinakuwa usawa wa mabega, Allahu Akbar. Kwa hiyo Muislamu ukifunga sala hivi, Allahu Akbar, hapa hulipwi. Allahu Akbar, hulipwi, hupati thawabu. Kuna wengine Allah anapeleka sana huku nyuma, hulipwi. Wengine anasali ameachia mikono, sio sunna. Muislamu unanyoosha mikono, unafunga swala, ima usawa wa mabega au usawa wa masikio. Muislamu unafunga sala, Allahu Akbar. Katika kufunga sala kuna namna tatu. Katika kufunga sala Waislamu kuna namna tatu. Namna ya kwanza, kitanga chako hiki cha mkono wa kulia kinakuwa juu ya kitanga cha mkono wa kushoto. Sala inafungiwa kifuani, inakuwa hivi. Namna ya pili, kwenye mafsali hapa, kwenye maunganishio ya kitanga cha mkono wa kulia unakutanisha na maunganishio ya mkono wa kushoto hivi. Namna ya tatu, unashika hapa. Hizi ni namna tatu zimethibiti katika sunna. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ambayo tuyafanya, Muislamu asali hivi, mwingine afanya hivi, haya ni makosa. Mwingine mkono wa tumboni chini ya kitovu huku, haifai, au kwenye kitovu. Kufunga sala chini ya kitovu haifai. Kufunga sala juu kwenye kitovu chenyewe unakifunika haifai. Muislamu ukitaka kufunga swala kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kufunga swala kifuani. Unafunga swala kifuani hivi au hivi au hivi. Na sasa kuna wengine anafanya hivi, haifai hivi. Au mwingine ajifanyia hivi, haifai. Au mwingine amebana huko karibu na shingo kabisa, haifai. Alafu wakati unafunga swala Muislamu unaangalia chini, sehemu ya kusujudu. Muislamu ukiwa unaswali Allahu Akbar, mtu anapita anachukua viatu vyake wamwangalia, thawabu zaenda za pungua ndani ya swala yako, mpaka inafikia unatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, labda umepata moja tu ndani ya swala, umepata moja hapo, labda ndio malaika amekuonea huruma, ulikuwa unastahili kupata sifuri. Kwa hiyo angalia chini, ukiangalia sehemu ya sijida itakuwa ni sababu ya kukuletea unyenyekevu ndani ya swala. Muislam unakwenda katika rukuu. Ukwenda katika rukuu, Muislam vitanga vyako hivi waviweka hapa kwenye magoti. Wakati unaviweka kwenye magoti, mikono usibani hivi, vidole achanisha, viatanishe vidole hivi, ndio unakwenda katika rukuu. Na kuna wengine mikono wanaweka chini ya magoti, haifai kwenye magoti hapo.
Alafu jitahidi mgongo unakuwa sawa sawa. Kuna baadhi ya wenye kuswali mtu anasujudu anarukuu hivi. Hili ni kosa. Hii ima labda mtu mgongo wake ukiwa na matatizo, haya ni masala mengine. Hivi haifai, au mtu anaenda chini sana hivi. Haifai. Jitahidi Muislamu nakuwa kati kwa kati. Wakati ukienda katika rukuu, mikono hii usinyooshi moja kwa moja. Yaani hivi haifai, ukanyooka mkono. Yatakiwa upinde hivi. Unatoka huu pamoja na huu. Na hii ikiwa labda msikitini watu sio wengi. Maana ikiwa labda safu watu ni wengi kubanana, ukiutoa hivi unaweza ukawa na waudhu walioko jirani yako. Kama kuna nafasi basi unachomoza mkono huko. Unaangalia sehemu ya sijida. Unainuka sami Allahu liman hamida. Ukiinuka rabbana walakal hamdu, ni sunna kunyanyua tena mikono. Ima upande wa usawa wa masikio au usawa wa mabega. Sasa sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Nadhani baadhi yetu twarejesha tena mikono kifuani. Baadhi yetu twarejesha chini. Na hii ni tofauti kutokana na uelewa wa hadithi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atapoinuka mmoja wenu kutoka sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, akasema ya kwamba kila kiungo kirejee sehemu yake. Sasa linakuja swali, mikono sehemu yake wapi? Labda tuulizane Waislamu.
Yake hivi chini.
Chini. Kwa hiyo wale ambao wanasema mikono sehemu yake chini, ndio akiinuka sami Allahu liman hamida, mikono anaiweka chini. Wale ambao wanarejesha hapa, anasema hapana, mikono sehemu yake sio chini, sehemu yake ni hapa. Ndiyo pakaja tofauti kati ya wanachuoni. Lakini hii ni tofauti katika uelewa. Ikiwa ni tofauti katika uelewa, inakuwa haina tatizo. Lile ambalo litalokuwa unaona kwamba lipo akrabu ila sawabi, basi walifanyia kazi. Lakini sio masala ya kugombana. Haya, labda umeweka mikono yako hapa, sema Allah liman hamida rabbi, anatanguliza mikono. Muislamu wewe tanguliza miguu. Umkhalifu ngamia. Ngamia akitanguliza magoti, miguu, wewe tanguliza mikono. Hapo vile vile Waislamu wanachuoni wakatofautiana. Wengine wakasema ngamia anatanguliza miguu. Ndio unaona baadhi ya watu wanatanguliza mikono. Wanachuoni wa mamlaka wa Saudia wanasema ya kwamba ngamia huwa anatanguliza mikono. Kwa maana ngamia anatanguliza mikono, unaona watu wa Saudia wakenda sijida wanatanguliza magoti ili wamkhalifu ngamia. Inaeleweka Waislamu. Kwa Muislamu afanye uchunguzi, akiona ngamia anatanguliza magoti, basi atangulize mikono. Akiona ngamia anatanguliza mikono, basi atangulize miguu. Wengine wakasema ya kwamba aliposema Mwenyezi Mungu afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kwa maana kutokana na maajabu ya ngamia, ngamia iko na ile miguu pamoja na mikono. Wakasema ya kwamba ile ya mbele ndiyo miguu ya ngamia, kwa maana miguu ya ngamia ipo mbele, alafu mikono yake ndiyo ipo nyuma. Kwa maana akitanguliza ile ya mbele ametanguliza miguu, sio mikono, japokuwa wewe unaona kama ni mikono. Ili mradi tofauti ya wanachuoni. Kwa hiyo ikiwa kuna wepesi wa kutanguliza magoti, alhamdulillah. Ikiwa wepesi kwako ni kutanguliza mikono, alhamdulillah,
Kwa hiyo yote ni sawa.
haina shida. Muislamu umeenda sijida, ukienda sijida mikono yako kuiweka chini, ima unaiweka usawa wa karibu na masikio au usawa wa mabega. Kwa maana watu waonyeshe mfano, sijui kama watu wa nyuma wataona
Toe. Elekea hivi.
hivi. Yaani Muislamu, Allahu Akbar, umetoka sema Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, labda ni wewe katika wale wa kwenye kurejesha kifuani, unakwenda sijida, labda wewe ni katika wale wenye kutanguliza magoti. Magoti. Sasa hii namna ya kutanguliza magoti, unaanza magoti yanashuka, magoti yakishashuka, hauruhusiwi wewe kutanguliza kichwa kabla ya mikono, itakiwa mikono ifuate.
Baada ya mikono afu ndio kichwa kinafuata. Sasa kuna namna, ima mikono unaiweka hapa karibu na masikio au unaisogeza huku hivi, usawa wa mabega. Ukishamaliza na ukiwa sijida, vitanga hivi usivifanye hivi, usivitanui. Usivitanue. Hii kutanua ni kwenye rukuu peke yake. Ukiwa sijida wavibana, wabana, alafu waelekeza kibla mikono yako. Umeshaona, wabana waelekeza kibla. Na kama inavyofahamika Muislamu, ukiwa sijida jitahidi viungo saba vifike chini. Vitanga viwili, magoti mawili vinakuwa vinne, pamoja na miguu vinakuwa sita, na bapa la uso pamoja na pua inakuwa ni kiungo kimoja saba. Kuna baadhi ya Waislamu wakienda sijida pua linakuwa juu, pua halifiki chini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayeswali pua lake halikufika chini hana swala. Hata wakati mwingine wakina mama wakisujudu, unakuta mtu anasujudu kichwa anakipeleka mbele hivi, pua halifiki chini, mtu hana swala. Na Muislamu ukiwa katika rukuu, katika sijida, kuna baadhi ya makosa tunayafanya kwenye miguu. Muislamu, kuna baadhi tunasujudu hivi hivi, ni makosa hivi, haifai, au hivi haifai, au mwingine anafanya hivi, mwingine hivi, hii haifai. Muislamu yatakiwa miguu yake kwanza aikutanishe, alafu aikunje kama ana uwezo, vidole vielekee kibla, wala sifanyi hivi, avikutanishe alafu akunje vidole vyake vielekee kibla. Sasa umetoka katika sijida ya kwanza, Allahu Akbar. Ukija Allahu Akbar, kuna namna mbili za kuweka vitanga vya mikono. Ima vitanga hivi unaviweka hapa kwenye magoti, au unaweka kwenye mapaja. Aina mbili zote ni sahihi. Na ukiweka hapa usitanui vidole, kawaida tu hivi, na hapa vile vile hivi. Na ukiwa kwenye kikao baina ya sijida mbili, Muislamu waruhusiwa kukaa hivi. Yaani umetoka sijida, Allahu Akbar, waruhusiwa kukaa hivi, huu mkao waruhusiwa, au kukaa hivi. Hii ni mikao ambayo inaruhusiwa. Lakini umetoka sijida ya kwanza, Allahu Akbar, kukaa hivi haifai, au hivi haifai, au hivi haifai. Ila mtu akiwa yupo na matatizo katika miguu, haya yanakuwa ni masala mengine. Muislamu ukimaliza sijida ya kwanza unakwenda sijida ya pili. Sijida ya pili unafanya kama ulivyofanya katika sijida ya kwanza, kuweka vitanga hivi vinaelekea kibla na miguu vile vile unaikutanisha. Na vile vile katika sijida usilazi mikono hivi, hii haifai hivi. Mtu anasujudu hivi ni makosa, au mtu amejibana hivi haifai, haya ni makosa haya. Huu ni namna anavyokaa mbwa, kalbu anavyokaa chini anafanya hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza. Umetoka sijida ya pili. Ukitoka sijida ya pili kuna sunna inaitwa jalsatul istiraha, yani unapumzika kidogo, alafu ndio wainuka kwenda katika rakaa ya pili. Na kwenda katika rakaa ya pili, ima unaweza ukafanya ajni, ukatumia ngumi au ukatumia mikono. Muislamu umekwenda katika rakaa ya pili, unafanya kama ulivyofanya katika rakaa ya kwanza. Sasa Muislamu upo katika tahiyatu ya kwanza au swala yenye rakaa mbili, sala ya aljuma, ya alfajiri, sala za Idi, swala za tarawih, swala za kusufu, za khusufu, za mambo ya jua, swala za istisqa, kuomba mvua.
Sala yoyote ya rakaa mbili, Muislamu tahiyatu kaa hivi. Sala yoyote ambayo unajua hii ni swala ya rakaa mbili, unatoa salamu kaa hivi. Ikiwa ni sala ya rakaa tatu au rakaa nne, magharibi au isha au adhuhuri au alasiri, tahiyatu ya kwanza unakaa hivi. Tahiyatu ya mwisho kuna namna tatu. Namna ya kwanza wakaa hivi kama kawaida. Namna ya pili wakunjua hapa. Namna ya tatu huu mguu waweka hapa juu hapa. Yaani
Namaliza.
hivi ni vikao vya vitatu vya tahiyatu.